Nabii wa kizazi kipya John Jairos Mwalende, na kama Mungu alivyonipaka mafuta kuwa nabii, sina mashaka na Yesu aliyenipa huo upako. Nikiwa ndani ya hii Asili Yetu TV natoa neno la kinabii. Hii TV Mungu atainua na kuipa upako, viongozi wa nchi watakuja kutumia matangazo hapa au kurekodia vitu, waimbaji mbalimbali na watu kutoka kila sehemu, na kila watu wenye matukio watakuja mahali hapa kwa TV. Huu ndio unabii ninaotoa siku ya leo, na utajulikana kabisa kabisa, na dunia itajua kwamba kweli kilichotabiriwa. Na hii ofisi itahamishwa mahali hapa kwa sababu itakuwa kubwa zaidi na inaongezewa vitu na vifaa mbalimbali ambavyo ulimwengu utashangaa, na watu waliokuwa wamewafahamu muda mrefu watawashangaa. Ni neno la kinabii linalotoka hapa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona watu ambao wanakuja, waimbaji wa nyimbo za Injili, wa dini na watu wa vitu mbalimbali wanakuja kurekodi matukio yao hapa. Hili ndio neno la kinabii. Na zaidi ya yote, ofisi hii naiona hii TV, watu wafanyakazi wanaongezeka na mishahara yao itakuwa inafika kwa wakati, kwa sababu Mungu ananiambia kwamba wale watu watakao kuja watakuja na pesa, na hizo pesa zitaongeza vifaa mbalimbali ambavyo vilipungua. Kwa hiyo hili neno nalolitoa leo ni neno la kinabii, sisemi kwa matakwa yangu, ndicho Mungu anachonionyesha ndani yangu. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu, huu mwaka na huu ni mwaka ambao huu mwaka ambao tunao sasa hivi, Mungu ananiambia kabla haijafika mwezi wa 12 hayo matukio yatakuwa tayari yameanza kutokea, na wahusika wa chombo cha TV hii wataeleza matendo makuu ya Yesu Kristo. Na huu ndio unabii utakaotimia ndani ya hii ofisi.